Ya tarehe 2 mwezi huu wa 10 tumeshuhudia shambulizi kubwa sana la makombora kutoka Iran kuelekea Israeli. Iran wanaita hii operation True Promise 2. Sasa kwa nini True Promise au ahadi ya kweli namba 2? Mimi nadhani hapa wanamaanisha wakiahidi kitu watakifanya, basi watakifanya kweli. Hata kama hiki kitu kitachelewa, lakini mwisho wa siku watakifanya, sababu waliahidi kulipiza kisasi cha Haniyeh, huyu alikuwa ni kiongozi wa Hamas aliyeuliwa ndani ya Iran yenyewe. Sasa hiki ndio kisasi chake, lakini pia hiki ni kisasi cha Nasrallah, huyu alikuwa ni kiongozi wa Hezbollah kwa miaka 30, lakini hivi juzi kati Israeli ilimuua kwa shambulizi la angani akiwa Lebanon. Na mwingine ambaye amelipiwa kisasi kwenye hili shambulizi la Iran kuelekea Israeli ni Nilforoushan, huyu ni general wa IRGC, yani jeshi la mapinduzi la Irani, na yeye aliuliwa kwenye hili shambulizi lililomuua Nasrallah. Labda walikuwa kwenye kikao pamoja, ya haijulikani, lakini ahadi yao ya kulipiwa kisasi imetimia. Lakini pia Iran wametoa ahadi nyingine au ahadi mpya kwa Israeli, ikijibu haya mashambulizi wao watajibu kwa shambulizi kubwa zaidi. Hii nadhani itakuwa ni operation True Promise 3, kuonyesha kuwa na hii ilikuwa ni ahadi ya kweli na wameitimiza tena. Okay, turudi kwenye shambulizi lenyewe. Iran inasemekana wametumia makombora ya ballistic 2 karibia 181. Hii ni hatari. Hii ni idadi kubwa sana kuliko hata ile ya kipindi kile walipofanya shambulizi kama hili kuelekea Israeli. Walitumia makombora ya ballistic 130 tu, japokuwa walitumia drones pamoja na cruise missile. Hivi vyote ndio vikafanya ile shambulizi kuwa kubwa sana, lakini hizi drones pamoja na cruise missile zilitunguliwa kabla hazijafika kwenye target yake. Kwa hiyo makombora yaliyofika kwenye target yake, yani yaliyoweza hata kuingia kwenye anga la Israeli, ni haya ya ballistic 130, lakini mengi na yenyewe yalitunguliwa. Kwa hiyo hili shambulizi lilionekana kama halina effect kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini shambulio la hivi juzi kati la makombora 181 yote ya ballistic, hii ndio ilikuwa shambulizi kubwa sana ambayo Iran wameweza kufanya mpaka sasa hivi kuelekea Israeli. Hii yote ni kwa sababu haya makombora ya ballistic huwa yana faida kubwa sana kuliko makombora mengine. Haya makombora ya ballistic huwa yanampa adui yako muda mchache sana wa kureact au kujilinda. Kwa ndio maana kuna video nyingi sana mtandaoni za watu wa Israeli wakiwa wanakimbia kuelekea kwenye mandaki yao ya kujilinda dhidi ya makombora, kana kwamba hawa watu hawakupata taarifa mapema kwa hiki kitu kitatokea. Hii ni tofauti kabisa na shambulio la zamani, sababu Iran walitumia drones pamoja na cruise missile. Hizi ni silaha ambazo huwa zinasafiri kwa spidi ndogo sana ukilinganisha na haya makombora ya ballistic. Sasa hadi hizi drones ziweze kusafiri kilomita 1000, huu ni muda mwingi sana wa watu kujiandaa na hata jeshi lenyewe la Israeli kujiandaa namna gani ya kujilinda na haya mashambulizi. Mimi nadhani Iran kwenye lile shambulio la mara ya kwanza walikuwa wanataka kuwaiga Urusi namna gani wanaofanya mashambulizi yao Ukraine. Yaani Russia wanatumia hizi drones ili kuongeza ufanisi wa mashambulizi yao. Kitu ambacho Iran walisahau ni kwamba Russia na Ukraine wako karibu. Kwa hiyo hata kama hizi drones ziko slow sana, lakini kulingana na umbali kati ya Urusi na Ukraine zitawahi kufika kwenye target yake na kufanya mashambulizi kabla hata vikosi vya Ukraine havijajiandaa vya kutosha. Lakini hii ni tofauti kati ya Israeli na Iran, wako umbali wa kama kilomita 1000. Kwa hiyo wakitumia hizi drones huu ni muda mwingi sana kwa wanajeshi wa Israeli kujiandaa na kuweka mifumo yao ya ulinzi wa anga iwe sawa. Kwa hiyo kwenye hili shambulizi mimi naamini hiki ndio kitu ambacho Iran wamebadilisha, sababu wameamua kutumia makombora ya ballistic tu. Iran kitu ambacho walikuwa wanataka kuhakikisha sasa hivi ni kulenga targeti zao kwa ufanisi mkubwa sana. Sasa swali ni je, wamefanikiwa au bado wamefeli? Na sasa target za Iran ambazo walikuwa wanataka kuzilenga ndani ya Israeli nyingi zinategemea muda ndio mafanikio ya hizi target yaonekane. Mfano mzuri ni Ukraine, sababu tu hawajaruhusiwa kutumia makombora ya ballistic ya Marekani yenye masafa marefu kama ATACMS kushambulia ndani ya Urusi, wanalazimika kutumia drones kufanya mashambulizi kwenye airbase za Urusi, ambapo ndege za Urusi huwa zinatumia kufanya mashambulizi ndani ya Ukraine. Sasa hizi drones za Ukraine zikijulikana tu ziko safarini kuelekea kwenye hizi airbase kufanya mashambulizi, Russia anachokifanya ni kuondoa tu hizi ndege za kivita na kuzipeleka kwenye airbase nyingine. Kwa mara nyingi haya mashambulizi ya Ukraine kwenye hizi airbase za Urusi hayana mafanikio makubwa sana kuharibu ndege za kivita, japokuwa yapo ambayo yanafanikiwa kuharibu ndege za kivita, lakini haya ni machache sana. Mara nyingi hayafanikiwi sababu hizi ndege huwa zinaondolewa kabla hata hizi drones hazijafika kwenye target yake. Lakini hii ingekuwa tofauti kama Ukraine wangekuwa wanatumia makombora ya ballistic kulenga hizi target. Urusi asingekuwa anapata muda wa kuondoa hizi jeti haraka haraka kabla ya mashambulizi hayajafika, na huenda mafanikio haya mashambulizi yangekuwa makubwa sana.
Kwa ndio maana Iran kwa hii shambulizi, kulingana na target zao ambazo walikuwa wanataka kulenga, wameamua kutumia makombora ya ballistic, sababu target ambayo Iran walikuwa wanataka kulenga ndani ya Israeli ni hizi airbase tatu, ambapo ndege za Israeli huwa zinatumia hizi airbase kupaa na kufanya mashambulizi Gaza pamoja na Lebanon. Kwa hiyo Iran walikuwa wanataka kuharibu hizi ndege za Israeli ambazo huwa zinatumiwa kufanya mashambulizi. Sasa Israeli inasema kweli hizi airbase zimeshambuliwa, lakini ni majengo ya ofisi na sehemu zingine ambazo hazina umuhimu sana kwenye operation ya hizi airbase ndo zimefanikiwa kushambuliwa na Iran. Ya, hatuwezi tukajua nini hasa kimeharibiwa, lakini baada ya ile shambulio kutokea tumeona ndege za Israeli zikiendelea kufanya mashambulizi Lebanon pamoja na Gaza. Ya, nilikuwa naona Twitter, naona watu wa kwenye Twitter wanaamini wao F-35 pamoja na F-15 za Israeli zimeharibiwa kwenye haya mashambulizi, lakini hakuna uthibitisho wowote walioweka kuwa hizi F-35 zimeharibiwa mpaka sasa hivi. Lakini kama ni kweli hiki ndio kitu ambacho kimetokea, ya sidhani kama tutawahi kuona uthibitisho. Sidhani kama Israeli siku moja watatoka na picha na kuonyesha kuwa hizi F-35 zao zimeharibiwa kutokana na ile shambulio lililofanywa na Iran. Hiki kitu hakitaweza kutokea kabisa. Huu utakuwa kama uthibitisho kwa adui yao kuwa ya mashambulizi yenu yalikuwa na ufanisi mkubwa. Lakini ukweli ni kwamba kwenye moja kati ya hizi airbase tatu ambazo Iran imefanikiwa kuzishambulia, hapo ndipo Iran huwa wanatunza hizi jeti za F-35. Sasa kitu ambacho hatujui ni kama kweli waliwahi kuziondoa hizi F-35 au makombora ya Iran yalikuwa yana ufanisi kuzilenga. Ya, hatujui, sababu hizi jeti huwezi ukazikuta zimekaa nje tu, huwa zimekaa kwenye henga au zimekaa ndani. Kwa hiyo hata kuzilenga itakuwa ni tabu sana. Lakini kitu kingine ambacho haya makombora yalifanikiwa kufanya ni kumuua mtu mmoja ambaye inasemekana ni Mpalestina. Na kuna video kabisa ili kombora likiwa la mwangukia, lakini ya sitaionyesha hii video hapa sababu YouTube watadili na mimi. Sasa hili shambulio la juzi kati limekuwa tofauti sana na lile shambulio lililopita, sababu makombora mengi kwenye hili shambulio yamefanikiwa kufika kwenye target yake, yani yamefika chini, tofauti kabisa na shambulio lililopita. Lile shambulio la zamani makombora yake mengi yalifanikiwa kutunguliwa na ya kufika kabisa kwenye target yake. Sasa kwa hili shambulio la hivi juzi kati, wengi wanaamini ni kama mifumo ya Israeli ya kulinda anga imefeli, lakini bado hatuna data za kutosha kuhusu ni makombora mangapi yamefanikiwa kulenga target yake au mangapi yamefanikiwa kutunguliwa au mangapi hata yamefeli. Lakini tukiangalia hizi video tunaona makombora mengi yamefanikiwa kufika chini kwenye target zake, japokuwa hatujui yameanguka wapi, lakini ya mengi yamefika chini this time. Kwa hiyo hizi video ndo wengi wanazitumia kusema kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Israeli this time imefeli vibaya sana. Lakini mimi naona kusema hivi bila data za kutosha ni kama uonevu. Lakini tunaweza tukajaribu kueleza ni kwa nini safari hii makombora mengi ya Iran yanaonekana kuwa yamelenga target yake. Kwanza ni huenda hii ni kwa sababu Iran imetumia makombora yake ya kisasa. Makombora kama Fattah, wao wanaliita hili ni kombora la hypersonic. Lakini mimi sitaki kulijaji hili kombora sasa hivi, bado sijatoa video ya makombora ya hypersonic. Nadhani nikitoa video ya makombora ya hypersonic utapata jibu kuwa hili ni kombora la hypersonic au sio. Lakini kitu cha ziada ambacho hili kombora linaweza likafanya ni kufanya manuva, yani hili kombora linaweza likakata kona angani likiwa linakaribia target yake. Kwa mifumo ya ulinzi wa anga itapata tabu sana kulilenga hili kombora kama linabadilisha direction kila muda. Ya, na mimi naona sababu nyingine kwa nini haya makombora yamefanikiwa kulenga target zake sasa hivi kuliko ile shambulio la zamani ni kwamba Iran sasa hivi imetumia makombora mengi ya ballistic kuliko kipindi kile. Labda kwenye shambulio la kipindi kile walijifunza idadi ya makombora ambao watahitaji kuongeza kwenye shambulio lao lingine ili waweze kusaturate mifumo ya ulinzi wa anga au kuizidia kabisa hii mifumo ya ulinzi wa anga ya Israeli. Ya, sometimes ni muhimu kumshambulia adui yako kwanza ili kujua na uwezo gani wa kujilinda na namna gani utaweza kudeal naye baadaye kama utataka kumshambulia tena. Kwa ndio maana sasa hivi Iran wameamua kuongeza idadi ya makombora ya ballistic ili kuishinda hii mifumo ya ulinzi wa anga ya Israeli. Ya, na watu kwenye media zingine walikuwa wanasema ya Iron Dome sasa hivi imefeli. Hawakumbuki kuwa kazi ya kuzuia makombora ya ballistic sio ya Iron Dome. Hii ni kazi ya Arrow 3. Huu ni mfumo wa ulinzi wa anga wa Israeli na kazi yake ni kulenga haya makombora ya ballistic huku yakiwa anga za mbali, yani yakiwa kwenye mid-course phase. Na haya makombora yakiwa kwenye hii mid-course phase huwa yanasafiri kwa spidi ya kilomita 4 hadi 7 kwa sekunde. Hii ni spidi kubwa sana na ni ngumu sana kwa intercept inayopanda juu kulenga ili kombora likiwa na hii speed. Kwa hiyo intercept inatakiwa ikimbie zaidi ya hii speed ili kufika haraka na kulilenga ili kombora likiwa kwenye hii mid-course phase. Na hii ni kazi ngumu sana, ni tofauti kabisa na kazi ambayo Iron Dome inayo kulenga haya maroketi ya Hamas pamoja na Hezbollah ambao huwa hayana spidi kubwa sana na huwa hata hayafiki anga za mbali. Na Arrow 3 huwa inatumia teknolojia ya hit to kill, Hii inamaanisha kuwa hii interceptor ni lazima ilenge ili kombora ndio iweze kuliharibu kabisa au kulibadilishia direction lianguke chini sehemu nyingine. Hii ni tofauti kabisa na makombora ya Iron Dome ambayo haya yenyewe kazi yake ni kulipuka karibu tu na kombora. Basi kazi yake inakuwa imeisha, kombora litabadilisha mwelekeo kulingana na hii pressure wave ya huu mlipuko. Lakini makombora ya Arrow 3 Interceptor yanatakiwa kulenga ili kombora direct, na ndio maana huwa hayana warhead au vilipuzi, sababu hili kombora linatumia hii to kill technology, linatakiwa kulenga ili kombora direct ndio liweze kulipata, na hii ni kazi ngumu sana. Kwa mimi sishangai kuona haya makombora mengi yamefanikiwa kupenya na kuanguka chini au kulenga targeti zake, sababu ni kazi ngumu sana kulenga makombora ya ballistic au kuyazuia. Sasa hebu tuongee kuhusu majibu ya Israeli yatakuwaje kwenye hili shambulizi. Ya inaaminika kabisa Israeli lazima ijibu haya mashambulizi. Swali ni je, watajibuje haya mashambulizi? Okay, wengi wanaamini sasa hivi ni kama Iran imefanya makosa makubwa kufanya hili shambulizi. Yaani ni kama umeingia kwenye mtego wa Israeli, sababu Israeli wao ni kama walikuwa wanataka washambuliwe ili wapate watu wa kuwaunga mkono kwenye mashambulizi yao watakayoyafanya ndani ya Iran. Yaani walikuwa wanataka nchi kama Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa wawe nyuma yao wakiwa wanafanya mashambulizi ndani ya Iran. Sababu hizi nchi zinaona kabisa Iran imeshaishambulia Israeli, kwa ni haki ya Israeli kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Yaani haya ni mashambulizi ambayo Israeli ilikuwa imepanga tokea zamani, lakini wa kuyathibitisha haya mashambulizi yalikuwa hayupo, sababu Iran ilikuwa haijaishambulia Israeli. Israeli ilikuwa inapigana na Hezbollah pamoja na Hamas. Japokuwa hivi vikosi vinasapotiwa na Iran, lakini sio wanajeshi wa Iran ambao wanafanya haya mashambulizi. Lakini sasa hivi kwa kuwa Iran imefanya hili shambulizi na linaonekana kuwa limekuwa na madhara makubwa sana kwa Israeli, ya lazima wajibu. Swali ni je, watajibuje hili shambulio, na je nchi kama Marekani pamoja na Uingereza watahusika kwenye hii vita? Ya hiki ndio kitu ambacho bado hatujui. Lakini kwa uchambuzi wa kawaida unaweza ukasema kwa nini nchi kama Israeli ishambulia haya makombora ya Iran ambayo ndio tatizo kubwa sana, haya makombora ya ballistic ya Iran. Inamaanisha hata kama vita itatokea itakuwa kubwa sana, haya makombora ya ballistic ya Iran ndio itakuwa tatizo kubwa sana kwa Israeli. Sababu vita kati ya hizi nchi mbili, kati ya Iran na Israeli, hatutegemei kuona wanajeshi wa Israeli wanaenda Iran au wanajeshi wa Iran wanaenda Israeli kuivamia. Hii vita itapiganwa na makombora pamoja na ndege za kivita za Israeli. Kwa hiyo ni muhimu kuwaza kwa nini Israeli ishambulia haya makombora ya ballistic ya Iran ambayo ndio tishio kubwa sana kwao. Yaani kama wanavyoshambulia Lebanon kuhakikisha kuwa wapiganaji wa Hezbollah watakosa kabisa silaha za kutumia kwenye vita kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Ya tatizo ni kwamba Iran inaficha haya makombora kwenye maandaki, na haya sio maandaki ya kawaida, haya ni maandaki ambayo yapo milimani. Kwa ni ngumu sana kutumia mashambulizi ya angani kuharibu hizi silaha sababu zipo chini sana. Kwa hiyo option ambayo Israeli wamebaki nayo ni kulenga vituo vya mafuta vya Iran au hata vituo vya nyuklia vya Iran. Nadhani hicho ndio kitakuwa kisasi chao kuhakikisha kuwa wanarudisha programu ya nyuklia nyuma sana ya Iran. Nadhani hiki ndio kitakuwa kisasi chao kuhakikisha kuwa wanarudisha nyuma programu ya Iran ya nyuklia, au kushambulia mafuta na kuongeza bei za mafuta na kuufanya uchumi wa Iran ushuke. Na kitu kingine ambacho Israeli wanaweza wakafanya shambulizi la kijasusi, yani ndani kabisa ya Iran. Tunajua wanaweza wakafanya hivi sababu waliweza kumuua huyo Haniyeh ambaye alikuwa kiongozi wa Hamas akiwa Iran, tena Tehran kabisa kwenye mji mkuu wa Iran. Kwa ni kitu ambacho wanaweza wakafanya, lakini kitu ambacho hatujui target yao itakuwa ni nani. Labda watamlenga rais mpya wa Iran au hata huyu Supreme Leader Ali Khamenei. Ya wanaweza wakafanya hivyo. Ni swala tu la muda na kusubiri nini kitatokea. Jina langu ni Jmax the ATG. Kama unapenda video kama hizi za uchambuzi na mambo mbalimbali, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV. Kulikuwa kuna kazi naifanya, kwa hiyo nilikuwa nimepanga nisitoe video hadi tarehe 18, lakini kwa kweli shambulio limetokea, imebidi niandae video haraka haraka. Kwa hiyo nadhani utaona sijaongea vitu vingi sana.